Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeendesha mafunzo kwa wabunge wanaotetea haki za walemavu, sheria, sera, miongozo ya kutoa huduma na haki za watu hao kama ilivyo watu wasio na ulemavu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam Agosti 7, mkurugenzi utetezi na maboresho wa LHRC Fulgence Massawe wakati wa semina hiyo ya siku mbili ameshukuru mahakama kwa kuweka mpango mzuri wa kuharakisha usikilizwaji wa kesi za watu wenye ulemavu.
Tengeneza kanuni maalum za uendeshaji wa mashauri ya watu wenye mahitaji maalum na walemavu. Na hizi kanuni zimeanza kutumika. Na hizi kanuni zimeangalia zaidi upatikanaji wa haki wa haraka. Napokuwa na shauri mtu ambaye ana mahitaji ya aina yake, lazima nipewe kipaumbele katika kusikiliza na kumalizika kwake. Kwa hiyo ningependa pongezi hizi pia kwa hapa tulipokusanyika ziende kwa Jaji Mkuu, maana Jaji Mkuu ndiye ametunga hizi kanuni. Hizi ni kanuni maalum kabisa kwa ajili ya kuangalia watu wenye ulemavu na wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunaona kama mahakama imeweza, tuangalie kwa mfano unaposema hospitali.
Huku mwenyekiti wa chama cha Sauti ya Wabunge wenye Ulemavu Riziki Saidi Lulida kilitaka bunge kutekeleza agizo la ajira kwa watu wenye ulemavu.
Sebule za bunge
Bunge itekeleze ajira kwa walemavu, maanake wamesema tuna 3%.
3% sheria.
Je, bunge imetekeleza 3% ndani ya bunge? Wabunge tunatakiwa tuingie kama 3%. Je, tumo katika 3%? Hatumo. Hivyo tuhakikishe bunge lenyewe lijipange, yasimamie kwa yale tu ambayo tumeridhia katika bunge, iwe champion ya kupitisha. Nakushukuru.
Naye mbunge wa Chadema Esther Matiko amesema mtu mwenye ulemavu ni ambaye amepungukiwa baadhi ya viungo na kusababisha kushindwa kutekeleza majukumu yake kama watu wengine.
Tumeambiwa jana kwa ujumla wake kwamba ni ile hadhi unakuta mwananchi au raia anashindwa kuwa na fursa ya kushiriki katika maisha ya kawaida kabisa ya kijamii kwa kiwango ambacho ni sawa na wengine. Kwa mfano, nimepungukiwa mkono, sitakuwa sawa na mtu mwenye mikono miwili. Labda nimepungukiwa uono, sitakuwa sawa na mtu ambaye anaona bila shida. Labda na matatizo ya kiungo mojawapo au na matatizo ya akili, sitaweza kufikiri au kutenda sawa na mtu ambayo ni mkamilifu. Kwa hiyo katika jamii tunakuwa na watu kama hawa. Ni vipi tuweze kuishi nao ili na wenyewe waweze kupata fursa na kujihisi kama wanajamii? Ndio hayo mambo ambayo tumeangalia kwa siku mbili hizi: sheria, sera na miongozo ambayo inataka kama nchi kwa kuzingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na mikataba ambayo tumeingia. Kwa kweli tumepata semina ya kutosha sana sana sana. Ni shukrani sana kwa waandaaji, na tuwaombe tu na mwenyekiti, in the future tukipata fursa kama hizi itatusaidia sana. Lakini zaidi pia tamko lilotolewa na tamko hili litapelekea pia bunge kama muhimili wake, mahakama imetamkwa pia kwamba na yenyewe imeplay part, lakini na serikali na yenyewe inatia mkono kuhakikisha kwamba tunasonga mbele.
Subscribe MCL Digital.